Hizi ni pesa ambazo watu wanatengeneza kwa kuangalia video za YouTube. Unaweza ukaona $5, $20, $5, ila sio kila video ya YouTube utakayoenda kuiangalia basi itakuletea matokeo ya kutengeneza pesa kama hizi. No. Kuna video ambazo nataka nikuoneshe, ukienda kuzitumia basi zitakuletea matokeo mazuri, unaweza kutengeneza pesa ya kutosha. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hakikisha unaiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili usikose part yoyote ya kwenye hii video, kwa sababu kila sehemu ya hii video ina umuhimu wake. So make sure unaangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza utakuja katika YouTube application yako na utaingia katika hiki kisehemu ambacho cha search bar. Kwa hiyo utakliki kwenye kiki alama hapo kama hivyo, then utaletwa katika sehemu hii. Na lengo la kuja hapa ni kwamba kutafuta video zile ambazo unajua kabisa viewers hazikaukiwi, zinaweza zikaangaliwa leo, kesho na zikazidi kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukatafuta video za mtu kama Mr Beast kwa sababu ni king of YouTube, ni mtu ambaye anapata viewers wengi sana. So ila mimi nitatafuta channel ya jamaa fulani anaitwa Yaraki. Huyu ni mtu ambaye anatengeneza video ambazo pia ziko poa. Yes, channel yake hii hapa. So guys, kama unavyoona nita scroll down. Yeah, kuna video hii ambayo imeandikwa walking on water plank. Hii ni video ambayo iko poa, thumbnail yake inavyoonekana mtu yeyote lazima aangalie. Kwa takliki kwenye hiyo video kama hivyo, yeah, na video itaanza kuload like this. Kwa hapa nitakachokifanya ni kwamba yes, video imefunguka kama inavyoonekana. Yes, yeah. Kwa hapa kitu ambacho itabidi ufanye ni kwamba ni kukopi linki ya hii video. Kwa unaweza ukaja let's say hapa kwenye share, ukaklik share. Yeah, na unaweza ukaona kwamba linki ya YouTube imekuja hii hapa. Yes, na hatimaye nimefanikiwa kuikopi linki ya hii video. Kwa hiyo kitu ambacho utakachokifanya baada ya kukopi link ya hii video, utaenda katika ukurasa mwingine. Hey guys, baada ya kuwa umesha copy link ya ile video, utakuja katika hii site. Usihofu, nimekuwekea link yake kwenye description. Kwa hiyo ukiklik direct itakuleta huku, na utakuja katika hiki kibox hapa ambacho kimeandikwa enter the link of a YouTube video below. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba utaingia katika hiki kibox na itabidi upaste linki ya ile video ambayo tumekopi kule katika YouTube. So nitakliki hapa, then nitabonyeza kwenye paste kama hivyo, na nikikliki kwenye okay, yes, unaweza ukaona kabisa kwamba thumbnail ya ile video imekuja imeonekana huku. Kwa hiyo ambaye usijua thumbnail ni nini, thumbnail ni picha zile ambazo zinakaa juu kwenye video ambazo zinakuvutia mpaka zinakupelekea wewe kufungua video za YouTube. Kwa hiyo mimi nitakliki kwenye hii hapa picha kwa sababu ndio nilikuwa naitaka. Kwa hiyo nikikliki hapo kwenye hiyo picha kama hivyo, then itanileta katika ukurasa huu, na nitakachokifanya ni kwamba nitakliki hapa then nitasave image. Kwa hiyo nitakuwa tayari nimesha download hii picha. Kwa hiyo hatua ya pili ni kwamba lazima uje kudownload hii thumbnail, na utakachokifanya ni kwamba utaenda katika software yoyote ambayo wewe huwa unaitumia kuedit. Okay guys, kwa hiyo utaingia katika application ambayo wewe unaitumia kwenye kuedit. Kwa hiyo mimi nitaingia katika application yangu hii, na baada ya kuingia inafunguka kama hivi. So nitachagua ile picha ambayo tumedownload, naweza nikasema ile thumbnail ambayo nilidownload kule. Yeah, na baada ya kuichagua hapa itabidi nitengenezee vipimo. Kwa hiyo direct nitaingia kwenye ratio hapa na nitachagua ile ratio ya TikTok. Kwa kitu kingine ambacho itabidi nifanye ni kwamba ni kuweka color. Kama unavyoona rangi huku juu na chini hazifanani. Kwa hiyo nitakachoingia hapa, yeah, ni faster faster tu. Yeah, kama hivi ya ikai. Yes. Yeah, hii hapa. So unaweza ukaweka rangi kama hivyo kama unavyoona. Na kitu kingine ambacho itabidi ufanye sasa ni kuandika maneno. Let's say unaweza ukaandika neno kama hivi. Yeah, I didn't. Yes. Yeah, unaweza ukaandika kama hivyo, then chini ukaandika believe. Yeah, then ukaweka emoji say ya kushangaa kama hivyo, na ukaja ukachukua maneno yako haya ukaja ukayaplace hapa kwenye hii picha. Yeah, kwa hiyo unaona kabisa yanakaa kama hivyo, I didn't believe. Na chini hapa pia sasa unaweza kaongezea maneno mengine. Yeah, so utaweka kama hivi. Haya ni masuala ya kuedit. Kwa hiyo wanaojua kuedit bwana, unaweza ukatengeneza picha nzuri zaidi, lakini mimi bwana hapa ndo uwezo wangu. Kwa hiyo utaingia kama hivi, unaweza ukaweka Kimoji kama hiki cha mkono. Yes, so I didn't believe. Kwa baada ya kuwa umemaliza kuedit picha yako, itabidi ui download au naweza nikasema kwamba ui save. Then nitakuonyesha sehemu gani ambapo utaenda kuweka hii picha. Baada ya kuwa umefanikiwa kutengeneza ile thumbnail katika application ambayo tumeenda kuedit kama unavyoona na tayari nimesha save, utatafuta application ambapo utaenda kupromote. As you see kwamba mimi hapa nipo TikTok na tayari nimeshaiweka ile picha, kwa hapa niko katika hatua ya kuipost. Sasa kipi muhimu sana ambacho mpaka kimenifikisha TikTok, kwamba hii ndio ile site ambayo nilikuonesha kwamba watu wanatoa pesa zao. Kwa hiyo utakachokifanya hapa ni kutengeneza account. Kama ni mara yako ya kwanza lazima utengeneze account. So let's say kwenye username hapa unaweza ukaandika Limulimu. Kwenye email hapa unaandika, let's say naweza nikaandika let's go, yeah, kitu kama hivi. Yeah, so make sure unaandika email ambayo ipo kwenye simu yako. Yes, then hapa kwenye password utatengeneza password yoyote, unaweza ukaweka password kama hii na then utalienter password, maana yake utarudia tena password ambayo umeandika, na hapa utaconfirm kwamba kwenye I am not robot. Kwa utasubiri hapo, yeah, na uta click I agree to the term and conditions, then utabonyeza register. Kwa hapa utakuwa katika process ya kutengeneza account kwenye hii site. Mae nimeweza kufanikiwa kutengeneza account. Kwa hiyo nitakachokifanya kwamba hapa ni kulogin, kuingia katika account yangu. Yes, kwenye username niliandika Limulimu na kwenye password niliandika hii hapa. So direct nita click hapa kwenye remember me na kwenye I am not robot. Kwa hiyo nita verify tena kwamba I am not robot. Yeah, na then nita click kwenye sign in. Yes. Hatimaye nimeweza kufanikiwa kutengeneza akaunti na kama unavyoona kwamba kuna bonus, naweza nikasema wamenipa juu ya kuna bonus wamenipa na hisi ipo kama $1. Yes, sasa website hii kazi yake ni nini na jinsi gani inafanya kazi? Website hii inasaidia watu kutengeneza pesa kupitia video za YouTube. So na sio kwamba wewe ukiangalia video ndo direct unalipwa, no, ni watu wengine kuangalia video ambazo wewe umekuja kuziweka katika system ndio utakuwa umelipwa. Na hisi utakuwa hujanielewa. Tumecopy linki kule kwenye video ile ya ikimuonesha mtu akitembea juu ya maji. So ile linki utakachokifanya tunakuja tunaiweka hapa hivi. So nitapaste ile linki ambayo mtu alikuwa anatembea juu ya maji. Yes, na hapa hivi kuna kitufe ambacho kimeandikwa shorten. Kwa nitakliki kwenye shorten na itareload, na finally wameweza kunipa linki ambayo ilikuwa shorten, kwamba ile video sio ya kwangu, ni ya mtu, lakini kama unavyoona kwamba nimeweza kuifanya imekuwa shorten kama hivi pap. Kwa nitaikopi, yes, nitaikopi hapo. Kwa hii video imeongezewa matangazo, ambapo nikichukua hii linki nikawatumia watu na kuangalia, watu wakifungua na kuangalia, mimi nitaweza kujiingizia kipato. Na hivi ndio jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kwa kuangalia video za YouTube. Sio wewe but watu wengine kuangalia video za YouTube. So nitakurudisha katika application ya TikTok ili nikuonyeshe jinsi gani sasa unaweza ukapromote. Kwa make sure una copy link, then unaenda katika application yoyote, let's say Pinterest, Instagram au WhatsApp au wapi, sehemu ambapo unaweza ku get in touch na watu, yaani watu wanaweza wakaiona link yako na wakafungua. So mimi nime copy hapa link yangu, then nitarudi katika application yangu ya TikTok. Kwa tayari umesha copy link kutoka katika hiyo website. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja katika application ambayo wewe utatumia kuipromote link yako. Kama nakumbuka nitengeneza hii picha ile ile ya kuipost TikTok nikiwa nimeambatanisha na ile link. Kwa hiyo nitakachofanya hapa kwenye kudescribe naweza hata nikaweka hii link direct ya kama hivyo. Na unakumbuka picha yetu ambayo tuliotengeneza ni hapa. Kwa hiyo ikitokea mtu TikTok akiona picha kama hii lazima atatafuta linki ili akliki aweze kuangalia. Kwa hiyo direct itakuwa ni moja ya njia ambayo itakusaidia wewe kupata mtu ambaye atakliki katika linki yako ambayo wewe umeitoa katika ile site. Kwa hiyo ikitokea kwamba unapata watazamaji wengi kupitia linki yako ambayo umeiweka, basi na ndivyo ambavyo kiasi cha pesa kinaongezeka katika ile platform. Kwa hiyo mimi hapa nitaposti, na baada ya kuposti hapa itabidi nisubirie ndani ya lisali moja ili nione matokeo yake yatakuwaje. Sasa Sasa nataka ni login katika akaunti yangu ili kuweza kuona baada ya masaa mawili ni kiasi gani ambacho nimeweza kukiingiza kupitia kushare ile link. Kwa direct nitakuja kwenye username hapa kama kawa, na nilijaza Limulimu. Yes, na then nitakliki kwenye password hapa, nilijaza password hii hapa. So nitahakikisha naandika password poa. Yeah, and then nitakliki kwenye I'm not robot. So itarudi hapo na then nitaingia katika akaunti yangu direct. So naenda kusign up ili kuona kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho nimekiingiza. So oh, naona kwamba earning ni bado 00. Sasa maana yake ni nini? Kwamba hii njia kiukweli ni njia ambayo inalipa, ila sio njia ambayo itakutengenezea pesa nyingi za kutosha. Yaani akili yako isikae kwamba ukategemea eti utengeneze pesa nyingi za kutosha kupitia njia hii. Oh, my friend, utakuwa unapoteza time, but ni njia ambayo inayolipa. So unaweza kuifanya kama part time job. Let's say una kazi yako nyingine online, let's say freelancing nini, lakini unakuja unapiga na kazi hii. Kwa hiyo ndio ukweli, maana yake YouTubers wengi wamekuwa wakidanganya. Unakuta mtu anaonyesha earnings, mtu kapata labda dola 500, dola 1000 nini. Kwa ukweli ndio huo, na ukweli ni kwamba ni njia ambayo inalipa watu, lakini upatikanaji wake wa pesa sio rahisi kama unavyofikiria. Ni lazima umtumie mtu linki ambayo ni ya video ile ile ambayo umekopi YouTube, lakini kabla hajafungua kuna ma ads, matangazo mengi ambayo mpaka mtu ayaangalie yote ndio afike kwenye video, ndio unahesabiwa kwamba umepokea hela. Kwa ni njia ambayo inalipa but ni complicated, lakini kama unaweza kuifanya basi ni vizuri ukakomaa nayo. So kama itakuwa video hii imekusaidia kwa namna moja au nyingine, basi naomba ubonyeze kwenye kitufe kilichoandikwa like na ubonyeze katika maneno yaliyoandikwa subscribe kwa alama nyekundu. Kwa kufanya hivyo utakuwa unanipa mimi moyo wa kuzidi kutengeneza video kama hii na video nyingine nzuri nzuri. So till next time, bye bye.